Na shirika la ndege la Kenya Airways linapanga kuwekeza katika uzalishaji wa mafuta ya ndege kwa lengo kusitisha uchafuzi wa hewa ifikapo mwaka 2050. Kulingana na ripoti ya shirika hilo, utupaji taka ulipungua kwa asilimia 15 ikilinganishwa na mwaka 2023, huku shirika hilo likisisitiza uchakataji wa plastiki, karatasi na uchafu wa kielektroniki. Usawa wa kijinsia uliimarika huku wanawake wakiwakilisha asilimia 44 ya wafanyakazi wa shirika, ambalo ni ongezeko la asilimia 2 kutoka mwaka 2023. Mengi zaidi ni katika Kapu la Biashara.
Chama cha Kitaifa cha Usafiri wa Angani kinataka sekta ya usafiri wa ndege kuzalisha hewa safi ifikapo mwaka 2050 pamoja na kufanyia kazi mipango mbalimbali ili kupunguza athari za kimazingira zinazotokana na usafiri wa angani. Afisa mtendaji mkuu wa shirika la KQ Allan Kilavuka amesema shirika hilo inaendeleza juhudi zake kufanikisha hilo. Shirika hilo linasema mwaka 2024 asilimia ya vifaa vyake vya ardhini viliwezeshwa na vyanzo vya umeme mbadala.
I think when you go to the airport, whatever you see in the ramp, those are ground service equipment. So 12 of those are electric as we speak. What we did last year is we set up a plant where we are converting waste plastic to what we call pyrodiesel.
Hayo yakijiri, mamlaka ya ushindani ya Kenya imewaonya wasimamizi wa mali watoaji huduma za intaneti kukoma kujihusisha na mikataba ya utoaji huduma za kipekee. Mamlaka hiyo imesema kwamba mikataba hiyo inawazuia mteja kuwa na chaguo la huduma za intaneti. CAK imesema matendo hayo ni kinyume na sheria. Na hatimaye awamu ya pili ya mradi wa umwagiliaji maji wa Maragua Ridge unaogharimu shilingi milioni 400 unatarajiwa kuanza. Mwenyekiti wa mradi huo Charles Kigodho amesema awamu hiyo itahusisha pia uwekaji wa paipu za maji katika majumba.
Tu iko na zaidi ya milioni 400 na pia naona ni kama haitamaliza, lakini najua itafanya kazi kubwa kuliko yenye ilianza hii mradi, kwa sababu hiyo ilikuwa around 332 million and some cent on top, na ile kazi ilifanya hii phase 2 itafanya zaidi.
Awamu ya kwanza tayari imekamilika.